Safi, niambie.
Uko fresh kabisa.
Poa.
Yes, issue ya siku hii hapa ya leo ya Jibebe Challenge, unaizungumziaje kwa upande wako?
Mi naichukulia ni kitu kikubwa sana, nachukulia ni kitu ambacho kimeenda kutoa watu au vijana kwa njia nyingine au kwa njia ya sanaa. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana.
Nadhani labda ni sanaa ambayo kwa namna moja ama nyingine washiriki ambao wameshiriki katika hili hapa shindano watatoka kimaisha kama ambavyo labda nyinyi mmetoka katika Bongo Movie au na sehemu zingine.
Mi binafsi naamini hivyo. Yaani hii ndio safari yao imeanza, lakini kufika mwakani mwezi kama huu tutakuwa tuna na wenyewe wamezungushiwa mic kama hivi.
Okay, the time ambayo uko hapa ni kwamba uko peke yako. Hauna kampani yoyote ile labda tungemwona Mose Iyobo right now.
Mimi ndio host. Moses sio host. So mi kwa hiyo nikaona labda nimealikwa mi peke yangu, kama naye amealikwa basi tumsubiri naye atakuja kivyake.
Lakini
Moza anakuhosti wewe.
Sorry?
Moza anakuhosti wewe, ndio maana tukajua utaongozana.
Kiukweli mi sikuwaza hivyo kwa sababu nilihisi nilivyoalikwa mimi na yeye amealikwa kivyake, na ndio maana hata yeye ni judge katika hili shindano, lakini siku zote amekuwa akija kujudge huwa siji naye kwa sababu mimi sio judge. Yes.
Mbona mpata kigugumizi kidogo ilipokuja swala la Mose Iyobo, yani like kama kuna kitu umewaza hivi afu ndo ukatoa majibu.
Kweli sijawaza kitu.
Sawa.
Sijawaza kitu, iko hivyo.
Naona una sasa kwa tashi na Belea. Pengine kwa nini continue ugaiwe na Belea?
Mi naweza kusema kitu kimoja. WCB ni familia yangu. Kwa hiyo biashara yoyote inayoingia WCB mi huwa sina haja ya kujiuliza mara mbili. Yaani na mi huwa nachukulia kwamba niko katika hiyo biashara. So ndio maana unaniona niko na Belea.
Sasa nimeuliza hivyo kwa sababu una brand yako mwenyewe ambayo tegemea pengine unaweza kupita nayo kushika tukafahamu chochote kuhusu brand yako. So is there anything maybe tutegemee nayo nzuri sokoni?
Mi nahisi watu wanaokuja humu wanakuja kuenjoy. So kwenye kuenjoy, I don't think kama ningeweza kuja na sabuni nikaishika. Kwa hiyo nikaangalia kitu ambacho kinahusika humu ndani, nikaona ni Belea, so ndio maana niko nayo hapa, na pia mimi huwa nakunywa Belea.
Sasa kuna project yoyote ambayo ufikiri kama mwigizaji maybe in way subirie kitu nje ya wewe kufanya?
No, Cookie sio actress. Cookie ni mtoto wangu, kwa hiyo mimi binafsi nimepanga tu labda nisimuingize kwenye kitu chochote mpaka atakapokuja kuamua mwenyewe. Kwa hiyo hata ile movie nilimchezesha like mimi nipate feelings, sio yeye aigize. Yeah.
Kwa nataka uniambie kwamba haukufikiria kwamba kumweka katika misingi ambayo na umepitia.
Hapana, sifikiri hivyo.
Okay, kwa nini sasa wakati wengine huwa mara nyingi wanakuwa wanapenda kuweka watoto wao katika misingi hiyo hiyo ambayo labda wewe umepitia ni Bongo Movie na yapitia Bongo Movie?
Kwa sababu naamini kila binadamu ana kipaji chake. Kwa hiyo nikimweka kwenye kipaji ambacho hastahili, sidhani kama atafiti. Naweza nikamweka huku kumbe yeye akafuata kwa baba kucheza. Anaweza akawekwa kwenye kucheza kumbe akaja kuigiza. Kumbe wote tunakosea, kumbe Kuki ni doctor au ni mtu mwingine tofauti. So sitaki kumchagulia kazi.
Haujasupport sana hii hapa kitu ya Jibebe Challenge kwa sababu labda Mose Iyobo ni dancer.
Kuja kusupport hapa ama?
Yeah.
Hapana, sio kweli. Nimekuja kusupport kutokana na mimi ni msanii. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia Bongo Fleva, na nilivyoona hiki kitu nikaona kwamba ni kitu kizuri na mimi kujitolea kuja kufanya kitu kama hichi.
Auntie, umewaza kwenye maisha yako kwamba siku moja na wewe utakuja kuwa singer?
Kuwa singer. Niliwahi kuwaza, kwani haujui kama niliimba?
I know, lakini ile seriously kwamba now nataka niingie kwenye music.
Niliimba alafu nikajigundua sijui kuimba, kwa hiyo nikaacha.
Okay. Speaking about your movies, maisha yako ya kawaida, tunajua wewe ni mtu wa movie. So tutegemee nini kwa sababu tumeona Wema juzi tu ametoka kufanya kitu kikubwa na kiwa surprise watu wengi. Upande wako wewe kwenye tasnia ya movie tutegemee nini? Yeah, tutegemee nini kutoka kwako?
Mimi naamini kila mtu anayefanya sanaa au anayefanya kitu chake chochote mbele huwa anatarajia mafanikio, so mtarajie tu kitu kizuri ili niweze kupata matarajio kuwa juu zaidi.
Okay, and neno moja, labda neno moja kwa washiriki wa siku hii hapa ya leo ambaye ataondoka na ushindi mkubwa pamoja na kitita cha pesa ambacho kimeweza kutangazwa, unawaambia nini?
Hizo pesa ambazo watapata leo ni pesa ambazo Mungu amewapangia kuwapa kupitia njia hiyo. Kwa hiyo wasichukulie zile pesa kwamba ni ndogo, Kwa sababu 5 million ni hela nyingi sana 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 kama utaitumia vizuri, na ni hela ndogo kama utaitumia vibaya. So nawashauri watumie vizuri kwa sababu huo ndo msingi wa maisha yao unapoanzia.
Anti, kitu last. Nataka uniambie wewe ni moja kati ya wanawake, sikuchukulia kama msanii, ni moja kati ya wanawake ambao wanaonyesha ile thamani ya dansa, kwa sababu sehemu nyingine ukisema tu dansa watu wanachukulia labda ni wanamdowngrade, lakini umeweza kuonyesha thamani hiyo kwa kusimama kwa Mose Iyobo mpaka na mtoto mpaka na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo nataka uniambie hawa madancers ambao leo wanategemea kutoka hapa kwenye Jibebe, wanawake wengine unawaambia kitu gani, especially mastaa?
Tujitolee tuwachukue. Tujitolee tuwachukue kwa sababu hawa na wenyewe ni binadamu wenzetu ujue. Mwisho wa siku kazi ama kipato sio mapenzi. Mapenzi ni ya watu ambao mnakubaliana. Kwa hiyo unaweza ukamwona kijana unampenda au kijana akamwona msichana anampenda, lakini kutokana na kazi yake akamdharau. Ila yule ni binadamu na yeye anaweza kuanzisha familia na akawa mtu fulani. So mimi nawashauri tu na wao kama watu wanapendana waishi.
Kwamba wewe ni mtu wa karibu sana na Wema Sepetu, lakini kwa hiki ambacho tumekifanya watu wanahisi kwamba pengine kuna mabadiliko kwenye mahusiano yenu, pengine ulikuwa busy kidogo ama kuna chochote ambacho kimehappen mpaka watu waliona sana kipaumbele kuonekana zaidi kwa Sepetu. Karibu.
Okay, kilichopo ni kwamba kila kitu ambacho kimefanyika tulishirikiana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na yani mpaka tunatoa kadi, ni kila kitu unachokijua wewe. Na mpaka mwisho fundi akaharibu nguo yangu nikalala nyumbani. Yes.
Kwa kumbe nguo ni moja ya sababu
Yes, sio kitu kingine.
Nai, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, uko good?
Niko good, si wewe?
Fresh, hii ni mara yako ya kwanza kuhudhuria kwenye competition haswa ya dancing?
No, ni mara ya pili.
Mara ya pili. Una expect kitu gani usiku wa leo hapa?
Natarajia kuona matokeo mazuri kwa sababu leo ni final hivyo.
Kundi gani ambalo unalipa point katika zile 100%?
Na yakubali yote, kwa hiyo atakayeshinda ndo huyo huyo.
Atakayeshinda.
Yeah.
Tutegemea leo hapa uweze kutokea maybe na shemeji huko na mashosi zako kibao hapa. Shemeji uko wapi?
Ana mitikasi yake anafanya.
Hivyo.
Mmejiandaje na competition hii?
Tumejiandaa vilivyo na hatujajiandaa kwa leo tu, toka tunaanza tulikuwa tumejiandaa kiukweli, kwa sababu tuliwekeza sana akili kuliko kitu kingine chochote, tukapandisha njaa zetu kichwani na mwisho wa siku tumetoka Kigoma bro, treni siku 3 kule. Yani ndege kama ndo South, ndege tu yenyewe kama ondoka South. Mpaka madogo amekuja hapa na nini. Kwa hiyo lengo ni kuja kushinda, japokuwa changamoto ni nyingi. Wako ugenini, hatuna management nini na nini, japokuwa kuna watu wana support tofauti tofauti, lakini changamoto ni nyingi, lakini tunawaahidi kushinda na Rick Media. Kwanza niwashukuru sababu mnakuwa ni watu ambao mnasupport. Kwa hiyo watu wanavyozidi kutuona, kwa sababu unaweza kufanya humu na usionekane, lakini kama hivi mnavyokuwa tena bado mna next kule na ndani na nini na nini, kiukweli inasaidia. Na kitu kingine niwaambie kwamba kushinda hapa au kushindwa sio kwamba ndo basi watu warudi Goma wafanye nini. Tuko hapa kwa ajili ya kazi bro.
So ikitokea kwamba hamjashinda, mtaendelea kuwa hapa Dar es Salaam au mtarudi tena Kigoma kujipanga?
Lazima tuendelee kuwa Dar es Salaam. Na tena naomba nitumie media yako hii kuambia kwamba tunataka kazi. Tushinde tusishindwe. Tusishinde, I mean. Tunataka kazi, kama una baa, kama una nini, sababu nyie tena ndo tunaonekana tena. Kwa hiyo naomba niwatumie nyie kwamba msituchoke. Tukipiga tena simu ya interview basi mtukubalie tuje kuomba. So hapa tubiko Jibebe challenge kana nini na nini. Kwa hiyo sababu kuna watu wana support wengi. Pia ndio niliwaambia hata watu wa manguo wanaotuvisha kina Kigoma Empire. Mnatuvisha isiwe leo tu kwenye Biko Jibebe. Siku tukipata hata mchongo mwingine basi tufanye. Kwa hiyo ushindi uhakika upo. Sababu tumejipanga vya kutosha toka mwanzo, tunafanya ubunifu, tunafanya vitu tofauti tofauti, style zetu hazifanani na za kibongo bongo, tunabuni style zingine kabisa na everything. Kwa hiyo uhakika upo.
Kwa nini Kubwa Dancers mmetaja kama kuwa washindi wa hii issue? Kwa sababu watu wanasema kwamba Kubwa Dancer pengine wameandaliwa kuja kuwa washindi wa Jibebe Challenge. Wewe unamzungumziaje kuhusiana? Kwa nini watu wanadhania sana nyinyi ndio mtakuwa washindi wa siku ya leo?
Asa bro, kama unaandaliwa kushinda, unaandaliwa kucheza. Ingekuwa imeandaliwa kushinda tungeenda kule. Mondi anaweza kukupa, wewe unaweza kaionga Biko bro. Au Biko Taxify unaweza kaionga, sijui Diamond Karanga, huwezi kuzionga. Kitu kingine tuna hata mkienda kwenye YouTube zenu comment nyingi ni Kubwa Dancer, tutamuonga na yule mzungu wa YouTube. Uongo. Ni kwamba madogo ana kitu cha tofauti.
Ambao mtu mwingine kama hajakiona, lakini mtu yote mwenye akili na mwenye macho kabisa anaona madogo kuna kitu kipya wanacho. Sio kama watu fulani, sababu Bongo wamekuwa wana vitu, yani wana style tofauti tofauti lakini zinafanana. Utakuta wengine wanatikisa kichwa, utakuta kundi linalotoka na linalofuata wenyewe watacheza japokuwa sio sehemu ile lakini ile ile. Wataruka vile vile, watazungukia kichwa vile vile. Kwanza si haturuki. Wanaruka lakini hamna kuruka. Chezeni. Afu chezeni, sio mna Chris Brown sasa tutamwangalia, lakini Bongo anaangalia sana nje. Sasa nyinyi tafuteni watu ambao walikuwa wana dance zamani wanakubalika, kina Wera mziki wao ulikuwa juu, kina Kofi, kina nani. Mule ndo kuna style. Afu huku anaidharau yeye. Yeye akirudi kwa Wera, sisi tunarudi kwa Chris Brown.
Bana.
Tena stage.
Shukran for your time, man. Au sio? All the best mazee. Haina noma, haina noma. Haina noma, haina noma.
Pamoja.
Eh bwana, mtazamaji wa